Bila Raila Amolo Odinga. Na kuna watu ambaye sasa wanapatikana Kenyatta wamekufa na wajapigwa risasi, wajadungwa visu, hakuna kitu yote wamefanyiwa, lakini wamekufa. Na mimi nimekuwa nikiadvise wa Kenya, maandamano ya hii Kenya ni ya Raila. Ukienda maandamano uone Raila yuko nyuma yako, toka mbio mpaka kwa nyumba yako. Saa hii sisi kama Wajaluo, sisi kama business community, sisi biashara yetu tunaroga. Kwa hivyo nyinyi kujeni town mubomoe maduka zetu, tunawaroga mnakufa bila kupigwa. Ndio sasa tuone mnastaki nani, kwa sababu mkipigwa risasi ati Ruto anafanya mbaya, mkifanyiwa nini Ruto anafanya mbaya. Sasa mkirogwa nani amewaua? My friend, nataka niwaambie hivi, nataka niwaambie hivi, nataka niwaambie hiyo miaka yote hii maandamano ya jana imenifurahisha sana. Hii miaka yote si tumekuwa tukienda maandamano, sijawahi ona hata mtu mmoja akibeba rungu ati haki yetu akitoka huku side za Murang'a, side za Kiambu. Jana barabara imejaa kutoka Kiambu. Hiyo ndio Kenya tulikuwa tunataka. Kenya yenye Mkikuyu anaweza enda maandamano, ye pia ajue maana ya maandamano. Hiyo ndio Kenya yenye tulikuwa tunataka. Sisi kama Wajaluo tumeenda maandamano mpaka tumechoka. Nao Wakikuyu wako na tabia mbaya sana, wako na uzoefu na wako na plan mbaya sana na sisi Wajaluo na Waluhya. Hawa watu juzi wameenda maandamano, wamebeba mpaka Wakikuyu wengine na lori, wameenda kumwaga Kakamega ndio ionekane Kakamega wameenda maandamano. My friend, Kakamega sasa hivi kwa mkata kuna kitu tunaandamania. Maandamano yenye ilikuwa juzi ni ya Wakikuyu. Sisi tumekuwa tukitusiwa hii Kenya, ati Mjaluo ni mjinga, anabomoa reli, Kikuyu anabeba. Raundi nyinyi pia bomoeni duka zenu, sisi tuko nyuma tunabeba. Bomoa, rusha nje, Wajaluo wabebe waende nao kwa nyumba. Kwanza hiyo ni tamu shopping. Nyinyi mkitaka maandamano, endeni mpaka muinue mkono mseme imetutosha. Mimi kitu najua, juzi mliharibu hii Naivas. Jaluo mgani amefungua duka ati anauze unga, auze ngano? Jaluo mgani? My friend, sisi hatuuzi vitu cheap cheap kama hizo my friend. Sisi Wajaluo kuna biashara hatuwezi fanya. Wakikuyu ndio wamezoea hizi biashara za ujinga ujinga. Utapata mtu amenunua TX, amefunua buti hivi anauza mboga ndani. TX kitu ya kuuzia mboga. Mtu ako na V8 anauza nini nyanya ndani ya 20. Sisi Mjaluo akinunua TX anajua mahali mafuta itatoka. Si lazima hiyo, kwanza ni nyumba yangu. Si lazima niuze jaba ati ndio niweke mafuta. Mimi nashangaa nikienda nyumbani hivi unapata V8 ati Range Rover. Kikuyu amesimamisha kwa barabara hivi, anauza nyanya ya mbao ndani. Hizi biashara ndogo ndogo zitawaua. Ati Kikuyu anakuja Nairobi within 2 months, 2 months anauza dawa ya mende, sumu ya panya. Kidogo kidogo akona gari. Hiyo pesa, kwani hiyo dawa yenu mnauzianga nani? Mnauzianga nani hiyo dawa? Anapata Kikuyu na mwiko amebeba kwa ndoo.
Kibrit.
Kiberiti anabeba, mwingine anauza wembe hii ya bobob. Amesimama na wote wanakuanga walevi. After one month ati mtu akona Probox. My friend, nataka niwaambie William Samoei Ruto, sisi kama Wajaluo hakuna kitu ambayo tunaweza andamania. Maandamano ile mzuri ni ya Raila Amolo Odinga. Maandamano bila Raila, hiyo si maandamano. Kwa hivyo Wakenya muwache hiyo mambo ya maandamano. Nilisikia uchungu sana vile wao watu wa maandamano walipiga ule polisi mama, alafu hao wakiuliwa mmoja wanateta. Kwani ule polisi mama mwenye alipigwa ana familia? Ana familia? Huyo mama pia si ako na watoto wake, ako na bwana yake. Akiona watu wanampiga mama yake hivyo, nyinyi mkipigwa mmoja, na kwanza nyinyi mwenye anapigwa ni mtu hana mbele wala nyuma. Unaenda kupiga polisi mwenye ako kazi, alafu wewe ukipigwa risasi ati hiyo Ruto anatuua, Ruto anatuua. My friend, nakuambia raundi next time rudini maandamano, rudini maandamano. Mnasumbua mapolisi hii Kenya. Polisi pia ni baba ya mtu, yeye pia ako na damu. Kwani mnafikirianga polisi asikiangi uchungu? Nyinyi ndio mnasikia uchungu. Na mimi nafurahia sana Mr. William Samoei Ruto. This is the first time kusikia Ati mwenye amepigwa risasi town anaitwa Mwangi. Sijawahi sikia. Sijawahi sikia kama Mwangi amepigwa risasi kwa maandamano. Kwa hivyo kama Mwangi watazidi kwenda maandamano, jina itolewe tu 20, watawacha tu wenyewe. Sisi tumeuliwa mpaka tumechoka. Hata hii mambo yenye wanasemaga ati ID yetu, ati kura yetu ni kidogo. Kura yetu ni kidogo kwa sababu vijana wetu wameuliwa kwa maandamano. Kama kuna wenye wamepoteza wasomi ni Wajaluo. Kikuyu hata kiuliwa kwa maandamano, a class 2 dropout, hana maana Kenya. Sisi watu wameuliwa wasomi, ma lawyers, ma professors wameuliwa, ma doctors. Wakina Chris Msando wameuliwa, tumenyamaza. Baby Pendo, mtoto mwenye angekuwa deputy president Kenya, muliua tukanyamaza. Alafu nyinyi mmoja anauliwa hapa, anapigwa risasi mwenye anauza mask, mtu mwenye hana mbele wala nyuma. Mnasema ati oh, tunauliwa. Mnauliwa. My friend, nataka niwaambie. Nataka niwaambie. Saa hii kama kuna kabila yenye mapolisi inafaa kuprotect kabisa, hata mvua isiwahi nyeshea, ni kabila ambayo inaitwa Wajaluo. Sisi tumekufa mpaka tumereduce. Kwa hivyo mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, sisi kama Wajaluo sisi hatuna vita.
Ona.
Sisi hatuna vita na hatutaki maandamano yoyote yenye inaharibu biashara yetu.
Ukimaliza unikatie.
Sisi kama business community hatutaki maandamano Kenya.
Unikatie niende kuangalia pesa yangu ya hapa.
Hatutaki maandamano. Na leo nataka kuongelesha Wajaluo na Waluhya na Wakamba wenye tumekuwa nao kwa opposition, wenye bado wanaenda maandamano. Nataka niwaambie hivi. Siasa ni ukabila. Siasa ni ukabila. Wamunyoro juzi wakati alikuwa kwa serikali, alikuwa anasema serikali ni mzuri. Sasa hii ametolewa, serikali ni mbaya. Hata saa hii Wajaluo watolewe kwa serikali, Wakikuyu waingie, hiyo serikali itakuwa mzuri. Kwa hivyo mimi naambia Wajaluo na Waluhya na Wakamba na Wakongo moja moja wenye wameungana na sisi wanaongea Kijaluo, siasa ya Kenya ni ya ukabila. Na sisi juu kiongozi wetu ametuambia no maandamano, hii vita si yetu. Hii ndio serikali inafaa tu protect na mawe, kwa sababu hii serikali imetupea kila kitu, sisi ndio tuna control kila kitu. Mimi sijawahi ona Kenya yenye Mjaluo ndiye anaandika budget, Mjaluo ndiye anachambua budget, ndiye anasoma, Mjaluo ndiye anabebea Wakenya pesa, Wajaluo ndio wanazima stima, Wajaluo ndio wanauza gold, Wajaluo ndio wako na kila kitu. Wala unapata Mjaluo mwingine pia amebeba mawe anaenda maandamano, upigwe risasi huku kuwe kama kichungi. Tumesema hivi, sisi kama Wajaluo tusikize baba yetu ambaye ni Raila Amolo Odinga. Na ukipatikana kwa maandamano, wewe si Mjaluo. Ukikufa enda uzikwe Mount Kenya.
Chieko.